Ingine imetokea huko juu na ni wengi. Vijana ametokea huko juu na ni wengi, mtusaidie tu mpige hapo mbili. Watu soko. Ni hali brother.
Najua Nairobi ndio Kenya. Mkikuza Nairobi mmekuza Kenya. Sasa vijana wenye wanataka kuandamana, waandamani kwa amani au wanataka kudestroy.
Tunasema vijana tunaangushwa sana.
Sisi kama vijana tutapata wapi unga mkiharibu kesho? Lazima unga yetu tulinde. Sisi tumejihami wenyewe. Juu tuko na mabiashara hapa, lazima tujiangalie sisi wenyewe. Hakuna mtu ametulipa, tumejituma kimani soto. Sisi tuko na polisi tufanye kazi. Kwa leo tuko ndani ya gava, lakini tukimaliza tunarudi opposition. Magwa.
Kuna kitu si ati ni rahisi.
Hao wametumwa, wamelipwa wakaambiwa wakam.
Nawashika. Eh?
Wamelipwa wakaambiwa wakuje. Walikuwa wanapewa dhao dhao. Walikuwa wanalipwa dhao dhao.
Na nani?
Wasa wanasema ni Sakaja.
Ah. Wote wametoka side ya City Hall.
Kuna wenyewe asubuhi walitoka Central asubuhi na wengine walitoka City.
Mbona ujiulize wako hapa town? Hebu ask me, nikuulize mbona wako hii side na wako hapa town?
Na kwa nini polisi hawarushi tear gas?
Nikuulize tu swali. Wametoka wote City Hall.
Very frustrated na wamejaa mbaya sana.
Kene kene. Niaje? Unaendaje bana?
Ama tuache hapa. Watu walikuwa wanakimbia.
Hamjambo wananchi, hamjambo. Naomba nafasi kidogo. Mimi naitwa David Maina na ningependa kuwa president wenyu na usaidizi wenyu, kwa sababu huyu Kasongo amevunja sheria za Kenya. Kasongo ameenda kinyume na katiba ya Kenya. Katiba inasema kwamba power yote katika nchi hii ni yenyu nyinyi kama wananchi. Power yote ni ya wananchi, na yule ambaye mnampea nafasi lazima atumie power vile katiba inasema. Na Kasongo ametumia power kufanya nini? Ametumia power kuua vijana wetu. Kasongo ametumia power kutupiga risasi katika hizi barabara. Kasongo ametumia power kututeka nyara. Mmeona vile amefanya kijana wetu Albert Ojwang ambaye walimteka nyara kutoka huko Homa Bay wakamleta huku Nairobi, Wakamchapa, wakamtocha, wakamuua. Sasa wanajifanya sio wao, lakini kila Mkenya anajua kwamba mauaji na abductions nchi hii inaanza na Kasongo na wakora wake.
Stand by.
Huyu jamaa atabebwa huyu.
Ah.
Huyu atabebwa.
Lakini leo inaonekana hawana haja na watu. Wamesaidiwa na goons vizuri.
Eh, ngoja saa 9 utaona. Kuna ile jeshi ya plain clothes wanaingianga saa 9 hivi.
Ah.
Noma bro.
Hiyo ndo mnaenda home.
Wale ni noma bro.
Naenda home.
Ya saa 9 ndio uchafuka sana hata saa hii bado.
Sasa huyu nani? Ushairusha tear gas mahali kuna
Wewe mchunge mawe, mchunge mawe, mchunge mawe.
Sasa mawe zinatoka wapi?
Mama kudili mawe.
Si ndio nashangaa mawe inatoka wapi? Na hii side iko na askari.
Ah, mawe la.
Ile black. Ile black. Ile black inasumbua hivi.
Na hata ambulance haina mafuta, daktari hana mshahara, kwa sababu wakora wamekula kila kitu. Na sisi vijana tupiganie nchi yetu.
Ama karota atafanya. Wamengoja tu saa juu wanajanga ndio time wanalemewaka. Tear gas na kazi marusha moto. Wameishiwa.
Nani hapo ndo atarudisha goods hao.
Eh, but
Sio uoga sana pia. Operate pia bila kauoga.
eh? Unakaka.
Hii ni miaka ngapi? Saa hizi huko mwaka ngapi? Bado huko.
We?
Kama hii side na magoons wako. Kama hii ndo kazi nilichagua bana, nipe press card moja. Ama kitu yote ni hang.
Bunge hatuna power. Naomba tushikane, tuunde chama yetu ya wananchi, tuachane na hizi chama za wanasiasa, ni wakora wote. Chama zote ziko na watu bunge, lakini hizo chama hazitusaidii sisi. Wanatuambia opposition nini, wamekosana juu ya pesa. Safari hii sisi kama wananchi tuchukue power.
Tumie power vile inafaa.
Kuna refilling point yote hapa.
Asanteni sana.
Tu refill maji.
David Maina for president. Na hii nchi tutaweka freedom tena, watawacha kutunyanyasa. Asanteni sana.